Ziyadatul khair wal ihsan ni sababu ya mja kuchukua kitabu chake na mkono wa kulia. Yaumul qiyama, waja wema watapewa mikono kwa mkono wa kulia vitabu ambao hao ndio waliofaulu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wale ambao watakuwa daftari la mkono wa kuliani, ambao Allah amesema hao ndio waliofaulu, watapewa pongezi na watawaita watu hao muqra'u kitabia, njoni msome daftari langu, wakuwa na furaha mbele ya hadhara hiyo yaumul qiyama, ambao kuna wengine wamefadhaika, kuna wengine wamehamanika, kuna wengine hawana raha, wanatamani laiti wangebaki katika makabri yao, lakini kwa sababu ya ihsani wale ambao ni muhsinun, Allah tabaraka wa taala anajalia kwa yaumul qiyama ni siku ya furaha kwa wao. Ndugu zangu katika imani, tudumu katika khairi, tujitahidi katika ibadat. Ama uhai wa dunia huu, leo tuko katika ardhi, kesho tumeingia kabrini. Leo tunatembea, kesho tumezimika. Tunatembea kwa miguu yetu, kesho tumebebwa na kupeleka katika malalo yetu ya kudumu mpaka kusimama kwa saa ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallama ana karne zaidi ya 14 hiyo ndani ya kabri. Ana karne Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya kabri yake mpaka muda huu zaidi ya miaka 1400. Wewe utaishi muda gani ndani ya kabri na hisani gani umetanguliza kwa maisha yako ya kabri? Achia kabla ya kufika yaumul qiyama. Hisani ngapi ambazo umetanguliza wewe mpaka sasa hivi kwa ajili ya maisha ya kabrini peke yake, kabla ya kutoka kwenye kabri kwenda kuhesabiwa hesabu yako ambayo itakuwa ndo maisha ya kudumu, maisha ambayo imma katika pepo, maisha ambayo imma katika moto. Tudumu katika kheri, tumwombe Allah msamaha kwa wale ambao tumemkosea, turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Ama uhai tulionao ni uhai wa ibtilaat wa mtihanat, maradhi yametawala, mabalaa, maajali, vita sehemu mbalimbali. Muda gani na nini kitakuondosha huwezi kujua. Leo tuko tunacheka tunafurahi, lakini huenda baada ya madakika kadhaa ukajisikia tayari umo ndani ya kabri, umekaliwa na malaika, unaulizwa juu ya haya baadhi ambayo tunakumbushana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafishe katika kheri na atuhifadhi katika Uislamu na atuifishe hali ya kuwa ameturidhia tabaraka wa taala. Walhamdulillahi rabbil alamin.